Katika kitengo cha uhandisi wa mitambo kwenye chuo cha kiufundi cha Dakar, Senegal, wanafunzi wanatengeneza jenereta za kipekee zenye nguvu za kutosha kuzalisha umeme wa kutumika vijijini. Mradi huo ulianza na Auto Gazelle, gari linalotumia nishati ya jua ambalo pia hutumika kama jenereta likiwa limesimama. Mfano wa kwanza ulitengenezwa mnamo mwaka 2018 kwa ushirikiano na wanafunzi kutoka Canada na Italia. Sydney Mokta Sokna ni mwanafunzi wa zamani ambaye anaeleza jinsi mpango huu ulivyoibuka.
Au début, c'était juste une voiture.
Mwanzoni lilikuwa gari tu, na sasa tumeweza kupata mikokoteni miwili. Inafanya kazi kama gari la sola na inaweza kutoa nishati mara inaposimama. Kuzoea mazingira vijijini, yote yakiendeshwa na nishati ya jua ya photovoltaic, tumeweza kuanzisha vitengo viwili vya kituo.
En place deux unités de station.
Wanafunzi hatimaye hujenga vituo vitatu vya kuweka magari chaji kwa kutumia nishati ya jua, hususan yale yanayoweza kubomolewa na kusafirishwa moja kwa moja. Wanazalisha nishati hadi kilowati 25 kwa siku, ambayo inaweza kutumika kwa kazi mbalimbali kama vile useremala, uhunzi na kukausha mazao. Msimamizi wa mradi huo Papa Makwe Size anaeleza.
L'idée qu'on a, c'est que c'est cette unité
Mpango ni kwamba kifaa hiki kipelekwe shambani. Maembe yanayooza yanaweza kugeuzwa juisi au maembe ya kukaushwa moja kwa moja. Matokeo yake huhitaji hata kusafirisha embe moja nje ya shamba.
Vifaa hivyo vinakusudiwa kupunguza upotevu wa baada ya mavuno na kufanya kazi ya mafundi kuwa ya kisasa. Pia hurahisisha kazi za kila siku kwa wanawake kama Mama Diara Duo ambaye ni mwanachama wa ushirika wa kilimo ambao husaidia wanawake wengine katika jamii kuuza bidhaa zao.
Bu njëkk dañ doon sonn, da nga doon yeewu 4 heures du matin di wol ak sa loxo.
Tulikuwa tunaamka saa 10 alfajiri kuosha na kutandaza mtama kwenye jua kwa muda wa siku 5 na kuweka kwenye vumbi. Inachosha sana. Lakini kwa mashine hii inayotumia nishati ya jua tunahitaji dakika chache pekee na juhudi kidogo sana ili kupata matokeo mazuri.
Poussière du am dara, dina am hygiène daal.
Au Sénégal, on compte 500 villages qui ne sont pas électrifiés.
Nchini Senegal kuna vijiji 500 ambavyo havina umeme.
Pourquoi ces villages ne sont pas électrifiés? Parce que la société d'énergie ne peut pas tirer en fait des câbles pour juste 30 personnes ou 25 personnes.
Kwa nini? Kwa sababu kampuni ya nishati haiwezi kusambaza nyaya kwa watu 25 au 30 tu. Na ikiwa kijiji hakijapata umeme, kampuni ya simu haitaweka antena kwenye kijiji hicho.
Et si le village n'est pas électrifié, la société de télécommunications ne mettra pas d'antenne là-bas dans ce
Makwe Size anasema inagharimu takriban dola za Marekani 16,000 kujenga vituo vitatu vyenye uwezo wa kusambaza umeme kwa kijiji kimoja. Anasema angependa kuanzisha mafunzo ya kiufundi ili wanafunzi wenyewe waweze kuanzisha miradi kama ya Gazelle Village katika eneo zima. Kutoka meza ya sayansi na teknolojia, BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika.